Mmependeza sana sana.
Asante.
Hongereni pia kwa mechi ya leo. Mlikuwa mna mipango mikubwa sana lakini mmefanikiwa kushinda kwa ushindi mnono kabisa na mnaondoka kwa furaha kubwa.
Tena mno, yani furaha kubwa, yani balaa.
Mnajisikiaje kwa kuchukua ubingwa mbele ya mtani wenu siku ya leo?
Tunajisikia vizuri kwa sababu sisi kuchukua ubingwa ndio kawaida yetu sisi. Yaani sisi vikuhusu vikombe, yani vya ubingwa, yani ndio usiseme.
Kwa mara ya tano sasa unachukua kombe kutoka kwa mpinzani wako ama jirani yako.
Kabisa.
Lakini mechi ilionekana kuwa na utata tangu Machi 8 ikaahirishwa Machi 15.
Walijua kama tutafunga ndio maana walikuwa wanagoma.
Lakini kumbuka Machi 15 mlikataa nyinyi kucheza mechi.
Hapana, wao ndio walikataa. Lakini sisi tulikuwa tayari kucheza nao dabi.
Yanga mligoma kabisa mkasema kuwa uongozi inabidi wafuatilie hili swali.
Hiyo ni kisheria, ndio hiyo ni lazima kwa sababu si wamezingua, lazima nao tuwazingue kidogo. Yaani wajue kabisa kama timu ya Yanga kwamba ina msimamo.
Asanteni sana.
Asante.